Asifiwe sana watumishi wa Mungu, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wa Sibuka TV. Mimi ni ndugu yenu mtumishi Livingstone Dennis, kama ambavyo mara nyingi mnaniona siku ya Ijumaa, na sasa pia nimetokea siku ya leo tena, na Mungu amenipa neno kwa ajili yenu siku ya leo tena. Ni furaha yangu kuwa na ninyi, kwa wasikilizaji wangu na watazamaji wangu wa Sibuka TV. Asubuhi ya leo, neno ambalo nataka tuliangalie pamoja linahusiana na madhara ya dhambi. Madhara ya dhambi. Somo hili ni pana, ni refu, ni kubwa, na wakati mwingine pia watu wengi hawajui ukubwa na madhara ya dhambi yalivyo. Lakini ningetamani kwanza tuanze kuangalia kwamba dhambi ni nini. Nataka tujifunze asubuhi leo na kujua dhambi ni nini. Kabla sijaendelea, nataka tuombe sasa. Bwana Mungu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na kusihi kwamba ukasimame pamoja nami, kanitie nguvu, kanipake mafuta, na ukaseme na mtumishi wako huyu, ndugu yangu, mama huyu, baba huyu, kijana huyu na mzee huyu ananisikiliza popote alipo. Naomba neema yako kubwa iwe katikati yetu. Nitumie vile utakavyo, ili kwamba watu hao wakapate kupokea kile ambacho kitawajenga na kuwasaidia na kuwaimarisha katika maisha walio nayo sasa, katika jina takatifu lenye nguvu Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Dhambi ni nini? Kwa mujibu wa Biblia hii, mtumishi wa Mungu Yohana anaitafsiri dhambi katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 4. Biblia inasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Narudia tena, anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo tunaona hapa mwandishi wa kitabu hiki anatueleza kwamba dhambi ni uasi. Kwa tunapozungumza habari ya dhambi, jua kwamba dhambi ni uasi. Sasa uasi ni nini? Uasi ni kuwa kinyume cha Mungu au kufanya kinyume cha Mungu au kutenda kinyume cha Mungu. Kwa maneno mengine, dhambi ina pande mbili, au uasi una pande mbili. Moja ni kutenda au kufanya lile au kile ambacho umeagizwa usitende. Narudia tena, uasi una pande mbili. Pande ya kwanza ni kutenda au kufanya lile au kile ambacho umeagizwa usitende au usifanye. Tayari unaitwa wewe ni mwasi. Na pande nyingine ni kutokutenda au kufanya kile ambacho umeagizwa kufanya. Nirudie tena, unishike vizuri hapo ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji wangu. Dhambi ni kutenda au kufanya kile au lile ambalo umeagizwa usifanye. Ya maana yake wewe unafanya kile ambacho Mungu amesema usifanye, wewe unafanya.
Kile ambacho Mungu amesema usitende, wewe unatenda. Tayari hiyo inaitwa uasi. Na huo uasi ndio dhambi yenyewe. Lakini pia pande ya pili ni kutokutenda au kutokufanya kile ambacho unaagizwa kufanya. Mungu anakuagiza kutenda kitu fulani, wewe utendi, basi hiyo pia ni uasi na hiyo ni dhambi. Nitakupa mifano miwili katika matukio haya mawili ambayo nimeyazungumza. Mfano wa kwanza ni mfano wa Adamu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili, kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 16. Mwanzo sura ya pili mstari wa 16, Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa. Unaona hapa Mungu anamwambia usile, usitende, usifanye hivi. Kwa hiyo hili ni agizo ambalo Mungu amemwagiza Adamu. Sasa kinachotakiwa hapa kwa Adamu ni kutimiza, ni kusikiliza na kuendelea kuhakikisha kwamba hafanyi lile ambalo ameambiwa asifanye. Hilo ni jambo la kwanza ambalo naweza nikakupa picha kwamba dhambi ni kutenda kile ambacho Mungu amesema usitende. Sasa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 11, mstari wa 11 unasema Mungu akamuuliza Adamu, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti uliokuagiza usiale? Unasikia? Je, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Kwa unaona kule katika sura ya pili Adamu anaambiwa usile matunda hayo. Sasa sura ya 3 imetokea tukio ambalo limesababisha Adamu ale yale matunda. Kwa hiyo kwa upande wa Mungu na kwa upande wa Adamu, tayari Adamu ameshatenda dhambi, ameshaasi, ameasi maagizo ambayo Mungu alimwagiza kwamba usifanye hivi. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza ambalo pande ya kwanza inaonyesha dhambi. Na dhambi uasi ni kutenda kile ambacho umeambiwa usitende. Lakini namba mbili, kutokutenda kile ambacho umeagizwa kutenda. Nitakupa mfano katika hilo jambo la pili pia. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Samueli wa kwanza sura ya 15. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10 na wa 11. Biblia inasema hivi: ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Unasikia? Hakufanya nilivyomwamuru au nilivyomwagiza, hakufanya. Anasema najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Kwa hiyo tunaona dhambi ya Sauli ni kuto kutenda alichoagizwa kutenda. Dhambi ya Adamu Ni kutenda alichoambiwa asitende. Kwa hiyo Adamu ameasi kwa sababu ametenda kile ambacho Mungu amemwambia asitende. Lakini Sauli ameagizwa kutenda, lakini hakufanya kile ambacho ameambiwa afanye. Kwa hiyo uasi una pande mbili: kutenda lile ambalo Mungu amesema usitende, na kuto kutenda kile ambacho Mungu amesema utende. Tunaona juu ya hawa watu wawili namna ambavyo wamefanya dhambi hizo. Mara nyingi tunapoiangalia dhambi ya kutenda kile ambacho Mungu ameagiza usitende, dhambi hii huwa inakuwa wazi sana, na wengi huwa wanaepuka dhambi hii. Mungu amesema usilewe, Mungu amesema usizini, Mungu amesema usiibe, Mungu amesema usishuhudie uongo, Mungu amesema usitamani mke wa jirani yako wala punda wake. Mungu amesema waheshimu baba yako na mama yako. Sasa unakuta usi, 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 usi. Wengi wa Kristo na watu wengi dhambi hii wanajitahidi kuiepuka, wanajitahidi kuiacha. Sisemi wote wameacha, lakini nazungumza wengi huwa wanajitahidi kuiacha dhambi ya usiue, usizini, usiseme uongo, usitamani mke wa jirani yako, usitamani punda wake. Haya yote ni Mungu anasema usi. Wengi wanajitahidi kuikwepa hiyo dhambi na kutokuifanya, lakini wengi wanaangukia kwenye dhambi ya upande wa pili, dhambi ya kutokutenda kile ambacho Mungu amesema utende. Sauli aliambiwa aende akaue, akaangamize Waamaleki wote. Yeye ameenda, na alipokwenda akaangamiza Amaleki, lakini akaacha wanawake wazuri na akaacha ng'ombe na akamwacha mfalme, na akarudi kudai kwamba sasa nimetimiza ile kazi niliyoambiwa. Lakini Mungu alimwambia aangamize Amaleki wote, asizaze hata mmoja. Lakini Sauli amefanya kiasi fulani, lakini kiasi kingine hakufanya. Ameacha wanawake wazuri, ameacha mfalme, ameacha ng'ombe alionona. Sasa akaleta hizi sadaka za hao ng'ombe kwa Bwana. Lakini usikiliza maneno haya ambayo Mungu anazungumza kupitia Samueli. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amelikukataa wewe usiwe mfalme. Kwa hiyo huyu aliagizwa kufanya kitu, hakufanya. Sasa anasema wengi wanaitwa Wakristo na wengi ambao wanaingia makanisani, na inawezekana hata wewe ndugu yangu unanisikiliza hapa, inawezekana kabisa ukawa umejaribu kukwepa dhambi ya upande mmoja ya kutokulewa, kutokuzini, kutokusema uongo, kutokutamani mke wa jirani yako wala punda wala nini. Lakini inawezekana katika dhambi ya upande wa pili, dhambi ya kutokutenda kile ambacho Bwana amekuagiza utende, hujakichukulia umuhimu wake. Lakini kumbuka, kutokutenda kile ambacho Mungu amekuagiza utende ni uasi na ni dhambi, na kutenda kile ambacho Mungu amesema usitende ni uasi vile vile na ni dhambi. Kwa vyote viwili ni dhambi. Kwa nataka nizungumze na ndugu yangu kwamba lazima upime hali yako na ujue, je, umekuwa mtendaji wa neno au sio mtendaji? Kwenye kitabu hiki cha Luka sura ya 6 mstari wa 46. Kuna neno hapa la ajabu sana la Yesu Kristo. Kitabu cha Luka sura ya 6 na mstari wa 46. Luka sura ya 6 mstari wa 46 unasema hivi: na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamtendi niyasemayo? Unaona, hawa watu ambao wanamuita Bwana Bwana ni watu wa Mungu, ni watu ambao wanaingia kanisani, ni watu ambao wanaonekana wanashika Biblia, ni watu ambao wanaonekana kama wanampenda Mungu, lakini kuna vitu kadhaa ambavyo Mungu anaweza kuzungumza na wewe au akakuagiza kufanya, lakini ufanye. Mungu anaweza kukuagiza utoe, lakini hutoi. Mungu anaweza kukuagiza utoe fungu la 10, lakini hutoi. Mungu anaweza kukuagiza umpende anayekuchukia, mpende adui yako, lakini usifanye hivyo. Sasa watu wengi wameangukia upande huu wa kuagizwa, na wakati mwingine Mungu anazungumza, na Mungu anazungumza hata sasa. Hata sasa Mungu anazungumza. Anaweza kuzungumza na wewe juu ya kufanya kitu fulani kwa ajili ya mtu mwingine, na ukashindwa kutekeleza kufanya. Huo pia ni uasi. Kwa hiyo unapaswa kufahamu kwamba uasi una pande mbili. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 13, Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Anawaambia kwamba mnaniita Bwana na Mwalimu. Anasema ndivyo nilivyo. Basi haya ambayo mmeyaona nayatenda, nanyi mkayatende vivyo hivyo. Nimewapa kielezo, mkatende kama mlivyoona. Kwa hiyo ni agizo. Sasa anapotoa agizo Yesu, lazima tuwe tayari kufanya. Tusipofanya ni uasi. Ninachotaka kuzungumza asubuhi ya leo kwako ndugu yangu ambaye najua unataka kukimbia kwenda kazini, na mwingine kwenda katika biashara zako, na mwingine anakimbia hapa na hapa. Nataka nizungumze juu ya athari ya dhambi. Lakini nimeshakupa picha ya dhambi ni nini. Kwa sababu unaweza ukatoka hapo ukasema mimi sio kama wengine, na wafahamu wale ni walevi, wale makahaba, wale na nini, halafu ukajifikiri kwamba uko salama. Kumbe kuna maeneo ambayo bado wewe pia unaonekana ni mwasi na unatenda dhambi. Sasa haya ndio nimetaka nizungumze na wewe ufahamu. Na ukishafahamu hali yako, sasa nikupe madhara ya dhambi ili ujiepushe na hali ulionayo, uiache mara moja. Madhara ya dhambi. Katika kitabu cha Isaya sura ya 63. Isaya sura ya 63 mstari wa kuanzia ule mstari wa 7. Kuanzia mstari wa 7. Biblia inasema, nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana, na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli. Aliwakirimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake. Maana alisema, hakika ndiyo watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na kwa huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Unasikia, hawa watu walikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, na Mungu alikuwa na mahusiano mazuri na watu hawa, na kuna vitu vingi ambavyo amewatendea. Kwa maelezo haya, Mungu alionyesha wema wake wote kwa watu hawa. Alionyesha uzuri wake, aliwafungulia baraka nyingi, aliwatendea mambo makubwa mazuri ambayo tunayaona hata katika maandiko, hata katika Biblia, jinsi ambavyo Mungu alitembea nao katika jangwa, jinsi ambavyo aliwalisha kwa mana, Jinsi ambavyo aliwalisha kwenye maji, kwenye mwamba mgumu, lakini akatoa maji kwenye mwamba mgumu. Jinsi ambavyo aliwalisha kuwaletea kwale kutoka mbali, akaamuru kwale kuja kwenye matuo yao. Mungu aliwatendea makuu mno mbele yao, kwa kuwa Mungu alikuwa katikati yao. Lakini mstari wa 10 unazungumza kitu kidogo cha kusikitisha. Biblia inasema, lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Unaona, dhambi, madhara makubwa namba moja ya dhambi yanabadilisha ile hali ya uhusiano wako na Mungu. Mungu alikuwa rafiki yako. Mungu alikuwa mnatembea pamoja naye. Mungu alikuwa anamwaga baraka kwako. Ukimwita anaitika. Ukimwomba anasikia. Na unapofanya chochote Mungu alikuwa karibu na wewe. Lakini dhambi inapoingia, uasi unapoingia, unapofanya uasi, unabadilisha ile hali ya uhusiano wako na Mungu. Mungu anageuka, anakuwa adui na wewe. Na maandiko yanasema wakaasi, na walipoasi, maandiko yanasema mstari wa 10 anasema wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu, kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Kwa hiyo dhambi inasababisha Mungu anafanyika kuwa adui kwako. Alikuwa rafiki yako, mlitembea naye, uliopoomba Mungu alifanya maajabu. Ulipoomba juu ya kazi, Mungu alikupa kazi. Ulipoomba juu ya baraka na za ulinzi, Mungu alifanya hivyo. Lakini mara ulipoasi, unapoasi, dhambi inasababisha Mungu anageuka kwa adui. Na si tu adui tu wa maneno, Biblia inasema akapigana nao. Kwa hiyo ni dhambi, madhara ya kwanza ya dhambi, kwamba Mungu anageuka kuwa adui yako. Na madhara yake ni makubwa mno. Nitakuonyesha mtu wa kwanza ambaye madhara yalimpata alipomkosea Mungu katika kitabu kile cha Mwanzo, baba yetu wa kwanza kabisa Adamu. Mungu alimwambia Adamu, usile matunda ya mti huo, siku utakapokula utakufa. Lakini maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 1, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Mstari wa 4 anasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyizia nguo. Mstari wa 8 unasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya huu uzao wako na uzao wake, na wewe utakuponda kichwa na utauponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidisha uchungu wako wa kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, Mungu sasa huyo anasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Unaona? Sasa hapa ndipo ambapo unatakiwa kujua kwamba Mungu akatoa adhabu. Adamu alipomkosea Mungu, akatenda dhambi, akamwasi Mungu. Na angalia kitu ambacho Adamu amekifanya hapa. Si kwamba Adamu alikunywa pombe au alifanya uzinzi, hapana. Lakini Adamu alikosa kutii sauti ya Mungu ya kumwambia usifanye hivi. Yeye akafanya. Ukichukulia katika hali ya kawaida unaweza kuona kama ni dhambi ndogo tu ya kwenda kuchukua tunda la kula. Lakini tazama namna ilivyomgharimu Adamu. Kwanza ikamfanya hiyo dhambi ikamtenga kati yake na Mungu, ikamtenga. Na ukisoma maandiko hapa unaona wazi kabisa mtu aliyekimbia mwenzake wa namba moja alikuwa ni Adamu. Adamu alimkimbia Mungu. Adamu alikuwa kwenye bustani nzuri, amekaa pale anakula na kunywa. Mungu amemtengenezea mahali pazuri pa kuishi, amempa kila kitu anakula na vitu vyote, yeye ndiyo mtawala. Lakini mara alipofanya dhambi, hata hiyo baraka iliyokuwepo pale kwake ikaanza kuwa shida. Maandiko yanasema Adamu akaanza kukimbia, akaenda kujificha. Na baadaye Mungu akatokea akamuuliza Adamu, uko wapi? Adamu akasema, nilisikia sauti yako nikajificha. Sasa tunaposoma hapa mbele tunaona Mungu anatoa adhabu. Tunaona Mungu anatoa adhabu. Kwanza anamwambia nyoka kwamba kwa kuwa nyoka umefanya hili, sasa utatembea kwa tumbo. Kama alikuwa na miguu hatujui, maandiko hayasemi, lakini inaonyesha kwamba inawezekana alikuwa na aina ya miguu ambayo alikuwa anatembea nayo. Hatujui miguu ya namna gani, labda kama ni ya kenge, hatujui, lakini inaonekana alikuwa na miguu. Sasa Mungu akamwambia, adhabu yako utatembea kwa tumbo, lakini la pili utakula mavumbi ya ardhi, na la tatu nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Adhabu tatu alipewa Adamu, nyoka. Mwanamke akaambiwa, wewe sasa, kuanzia sasa utazaa kwa uchungu. Inawezekana alikuwa angezaa kawaida bila kusikia uchungu, lakini adhabu yake kwamba sasa utazaa kwa uchungu. Lakini adhabu ya pili akasema, mwanaume atakutawala na tamaa yako itakuwa kwa mume wako. Kwa hizo ndio zilikuwa adhabu za mwanamke. Lakini ukiangalia maandiko utaona Adamu kama amepata adhabu kubwa zaidi, kwa sababu maandiko yanazungumza, Mungu akamwambia kuanzia leo, kwa sababu umefanya haya, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Namba moja, ardhi imelaaniwa. Namba mbili akasema utakula kwa jasho. Namba tatu akasema hiyo ardhi yenyewe nayo itakutolea michongoma na miiba ndani yake. Na namba nne akamwambia na kufa utakufa. Kwa hiyo ukifuatilia utaona adhabu ya Adamu ilikuwa kubwa, kwa sababu ardhi ikapoteza ile neema ya muoto uliokuwepo mwanzo. Na ndio maana leo tunaona tunatumia mbolea, leo ndio tunaona tunaishi katika maisha ya namna hiyo, na chakula hakitoki cha kutosha kizuri, lakini tunaanza kupambana kwa jasho. Ukiangalia hapa hakuna pepo wala hakuna shetani. Hapa ni Mungu anashughulika na Adamu, ugomvi wa Mungu na Adamu.
Na ugomvi huu umetokana na kuasi. Ndugu yangu mpendwa, mtazamaji wangu, na kwenda kumaliza, nataka kusema kuna mambo ambayo unaweza kuyaona hayaendi sawa katika maisha yako, na wakati mwingine ukafikiri labda umerogwa, na wakati mwingine ukafikiri labda shetani anakupiga, na wakati mwingine unaweza ukatafuta kwenda kwa waganga ukatafute namna ya kutoka katika tatizo ulionayo, lakini kumbe una ugomvi na Mungu kwa habari ya dhambi ambazo unazifanya. Asubuhi ya leo ndugu yangu, nakupa tahadhari, naomba urudi kwa Mungu. Dawa ya shida ulionayo, tabu ulionayo, ni kumrudia Mungu na kutubu hiyo dhambi ulionayo. Dhambi dawa yake peke yake moja ni hii, ni kutubu na kuambia Mungu, nimekutana na dhambi, sijafanya ulichotaka nifanye, sijakubali kwenda katika njia ambayo unataka niende, sasa niko tayari kurudi kwako. Inawezekana Mungu alizungumza na wewe juu ya jambo fulani hujatenda. Inawezekana ulisikia sauti mahali fulani ya Mungu ikizungumza na wewe na unafahamu, lakini umekuwa mkaidi. Kwa hiyo mambo yanakupata magumu, unasingizia shetani. Lakini shetani inawezekana akawa hayumo kwenye tatizo lako lililotokea. Inawezekana ni ugomvi wako na Mungu. Kwa hiyo asubuhi ya leo, hebu tafakari hali yako. Tafakari jinsi unavyotembea na Mungu. Ni wapi ambako Mungu umemkosea? Ni wapi ambako Mungu umemtenda dhambi? Geuka urudi. Na utakaporudi, Mungu anasema hivi ya kwamba kama mtatii na kukubali mtakula mema ya nchi, lakini kama mkiasi mtaangamia kwa upanga. Isaya inazungumza katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 kwamba mkikubali na kutii leo mtakula mema ya nchi, lakini mkiasi, mkikaidi na kuasi, mtaangamia kwa upanga. Kwa hiyo Mungu anaweza kuleta upanga kwako kwa sababu umeasi, lakini kama utakubali sasa na ukatii neno la Mungu na ukawa tayari kutenda kile Mungu anazungumza na wewe, Mungu amesema utakula mema ya nchi. Na mimi ni maombi yangu kwako kwamba ni rahisi sana jambo hili, ni kumrudia tu Mungu kwa toba, kumwambia Mungu, natubu dhambi hii, natubu nilichokitenda. Halafu Mungu anasamehe mara moja, na mara moja neema ya Mungu itaanza juu ya maisha yako. Naamini ya kwamba umenisikia msikilizaji wangu, na Mungu wa mbinguni akubariki. Na ikiwa kama uko tayari sasa kutubu na kumrudia Bwana, basi naomba ufunike macho yako, nami nataka nikuombee. Hebu funika macho, nifuatishe kwa sala hii. Sema, Bwana Yesu, naja kwako jinsi nilivyo, ninatubu dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa matendo na kwa maneno. Kuna mambo mengine najua ya kwamba Mungu alizungumza nami, lakini nimekuwa mkaidi, nimekuwa mtoto mkaidi. Asubuhi ya leo ninaungama na kutubu juu ya ukaidi niliokuwa nao. Naomba Bwana unirehemu, unisamee, unitakase na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na tangu sasa uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na ulifuta kwenye kitabu cha hukumu. Asante Yesu kunikubali, nami kuanzia sasa naahidi nitakuwa mwaminifu kukutumikia kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Naomba umbariki na mtunze, mlinde, umfanye aendelee katika mapenzi yako siku zote, akayafanye na kuyaishi mapenzi yako, akawe mtendaji wa neno, ili akazione baraka katika maisha yake yote. Na msogeza mikononi mwako, na neema yako inayopita ufahamu wa kibinadamu ikawe pamoja naye, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Mungu akubariki sana msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nikutakia mchana mwema. Na hizo namba zinazopita chini ya runinga unaweza kunipigia simu tukaendelea kuwasiliana na kusaidiana mawazo mawili matatu. Lakini pia tafuta makanisa ya watu waliookoka, makanisa ya watu waliomcha Mungu, waliokubali kutembea na Mungu katika maisha yao na kuachana na dhambi na dunia, ili kwamba wakufundishe na kukusaidia kukujenga zaidi. Mungu akubariki sana.